Asikwambie mtu. Narudia tena, asikwambie mtu.
Jesus.
Unaweza kuniona kama hunielewi elewi, lakini usitamani kuyapitia ambayo nimeyapitia.
Thank you, Jesus.
Sitamani hata mmojawapo hapa apitie moto ambao nimeupitia, sitamani. Kwa ninapomwimbia huyu Mungu mimi ninamaanisha.
Jesus.
Narudia tena, ninamaanisha kutoka ndani.
Rama Shaka ya Basete. Rima Santa ya Basete.
Amefanya. Amefanya kwenye maisha yangu.
Amen. Rika Saka Basete.
Sikutegemea leo hii mimi ningekuwa hapa.
Yes, Lord.
Sikutegemea hata hii sauti nayomuimbia kwamba ningeweza kuimba.
Hey.
Sikutegemea kama nina panchi hivi. Narudia tena, sikutegemea.
Hey.
Haikuwa rahisi. Nilifika mahali nikamwambia Mungu, kikombe hiki kiniepuke.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Siwezi.
Yes, Lord.
Siwezi, naumia.
Rama Shaka ya Basete. Rama Shanta ya Basete.
Narudia tena, nilimwambia Mungu, mimi ni mwanadamu, unajua eh?
Rama Shanta ya Basete.
Mimi ni mwanadamu kabisa, niko kwenye huu mwili wa damu na nyama ambao ukifinywa kidogo unaumia, ukikanyagwa unaumia, unayasikia maumivu. Mimi nimeyasikia. Unafika mahali nilimwambia Mungu, why me?
Jua kushiba na kuona njaa
Nilimwambia Mungu, why me? Lakini nilijua lipo kusudi ili leo niweze kusema na wewe hapa.
na wewe.
Muamini Mungu, inawezekana. Narudia tena, inawezekana. Haijalishi unapita kwenye moto gani.
Yes, yes, yes.
Haijalishi unapitia maumivu gani.
Hey! Rabasha kayantare meseke.
Mwenzenu mimi nimepita.
Robosh.
Narudia tena, nimepita. Sio rahisi dokta kama huyu kusema mama nataka kuja kulala na wewe kitandani.
Rika saka mashaka.
Nikikuonyesha vitu ambavyo
Ribash.
unaweza ukalia na unaweza usiamini.
Yes, Lord.
Leo asubuhi nilikuwa namshirikisha rafiki yangu mmoja, sitamtaja jina, ni mama mtumishi.
Yes, Lord.
Nikamwambia naomba nikuonyeshe tu vitu ambavyo vimenifanya mpaka nikafanyiwa operation mara ya pili.
Rama Shanta Baseke.
Ni vitu vigumu kidogo, hata nikikuonyesha hapo unaweza ukalia. Akaniambia, mama, huu ni uchawi. Nikamwambia no.
Rama Shanta Baseke.
Tusio tunapenda kusingizia kila kitu uchawi, hapana. Huu ni ugonjwa kabisa.
Rebash.
Hakuna uchawi kwenye nyumba ya Yakobo. Hakuna. Uchawi hauwezi ukawa kwangu. Mimi niko nuruni, mimi mwana wa nuru.
Yes, Lord.
Giza haijawahi kuiweza nuru.
Asante Yesu.
Mimi sio mtu wa gizani, mimi mtu wa nuruni.
Asante.
Nuru yang'aa gizani, mimi nang'aa. Huu ni ugonjwa tu wa kawaida ambaye anaweza kaumwa mtu yoyote, hata awe nani.
Asante Yesu.
Akanambia, dokta, nimekuogopa. Nikamwambia ilipaswa lazima operation hii ifanyike ili mimi niwe salama. Kama ni uchawi, nyinyi watu wa Mungu utoa basi.
Asante Yesu.
Ina maana uchawi unakwenda kutolewa na daktari kwa operation.
Asante Yesu.
Akaogopa sana. Akanambia, dokta, uko level za juu.
Rama.
Nikamwambia yes I am, niko level za juu. Mimi ni Kristo, nimefikia kimo cha utimilifu wa Kristo.
Yes, Lord. Yes. Yes. Rama Shanta Baseke.
Siamini mimi binafsi kama naimba. Siamini kama ndio hii sauti inatoka.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa kwenye kibano hatari kiasi ambacho una bleed puani na mdomoni, zingine zinaingia tumboni, alafu waliokuzunguka unawaona kabisa wamekata tamaa, wanaogopa. Mimi sikuwa naogopa. Nimwambia Yesu, nimwambia Mungu, toa hii kitu, mimi bado nahitajika kukutumikia.
Yes.
Ili ni darasa tu unanipitisha.
Rama.
Naamini unahitaji nikawafundishe watu wawe na imani kubwa kama niliyokuwa nayo mimi ya kuhamisha mlima. Mimi nimeuhamisha mlima ule uliokuwa unabubujika ndani yangu wa ajabu, nikawaambia hebu kaa pembeni, mimi bado nahitaji kumtumikia Mungu. Na wenyewe mlishuhudia hapa, nazungumza hapa, mzee wa Neema ananiambia usiongee sana. Nikamwambia naongea kwa sababu ndani yangu ni mkuu na ndiye anayeongea, sio mimi. Siogopi. Ndugu zangu, natamani sana mfikie level nilizofikia mimi. Natamani sana usiogope kuugua, usiogope jaribu lolote linalokuja mbele yako. Lile ni darasa.
Amen.
Unatakiwa ukapate kitu kizuri mbele. Utakipitaje bila kupita kwenye kupitishwa kwenye gumu?
Amen. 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 Yes.
Sasa wewe utakuja kutusaidiaje? Tutakuwa unasema hiki sio chako, hiki ndio chako. Nayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Katika yeye anitiaye. Yes, Lord.
Narudia tena, mko mahali salama.
Amen.
Haijalishi ni vita gani tunapiga, haijalishi ni namna gani watu wananiongea.
Amen.
Narudia tena, usipoongewa vibaya, ameongea mtumishi hapa, wewe bado hujafanya vizuri.
Amen.
Usiogope mikuki na mishale inayokujia.
Ram.
Yaani katika watu ambao wanapigwa mikuki na mishale, mimi ni nambari 1.
Ram.
Lakini siogopi because I know who I am.
Whoa.
Yes. Yes. Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah.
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 Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Come on.
Hallelujah.
Yes. You.
Hallelujah.
Wewe ni chanzo.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah. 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 Wewe ni chanzo. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Bwana, hallelujah. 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 Wewe ni chanzo. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Bwana, hallelujah. Hallelujah.
Yes. Jamani, acheni nimtumikie huyu Mungu. Yeye ni chanzo cha uzima wangu. Yeye ni chanzo cha uhai wangu. Na washangaa sana watu wanakataga kusikiliza haya maneno tu.
Asante Yesu.
Mimi nimepona kwa sababu ya haya maneno.
Asante Yesu.
Sijaombewa, sijafunga, sijakanyaga mafuta, lakini uzima ulikuwa kwenye kinywa changu.
Asante Yesu.
Wewe unatamka nini?
Jesus.
unatamani sana kwenda kuwekewa mikono? Kwa nini huna imani?
Yes, Lord.
Kwa nini uamini alichosema Mungu kwamba omba lolote, tamka lolote utakalo, nami nitafanya?
Amen. Amen. Yes, Lord.
Kwa nini unateseka sana mwana wa Mungu? Kwa nini? Kwa nini unapenda kudanganywa? Ifike mwisho. Tumekataa kudanganywa wana wa neema, tumekataa. Hata kama unipendi, hata kama unisikilizi, hata kama uniheshimu, basi sikiliza tu haya maneno, yanatosha.
Jesus.
Hello?
Lord.
Wewe ni chanzo cha uzima wangu. Haleluya. Haleluya. Wewe ni chanzo cha uzima wangu.
Hallelujah. Asante Yesu.
Wewe ni baraka sana.
Amen.
Na ninaamini wewe unajitambua. Kupitia mimi, naomba utamani na wewe kuyapitia au kuyachukua mabaya yangu yaache, lakini chukua tu haya ambayo nimekuambia, pati gazeti, alafu pita humo, alafu tembea humo, alafu siku moja na wewe isiyokuwa na jina utakuja kusimama hapa, utatoa shuhuda yako. Hello? Hello? Dr. David, Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana mtoto wangu. Narudia tena, Dr. David, Mungu akubariki sana. David, Mungu akubariki sana. Wewe ni dokta tofauti sana. Dr. David, narudia tena. Wewe ni dokta tofauti sana. Yaani kazi yako hii unayoifanya, unaifanya kutoka ndani. Kwa sababu ninauona moyo wako. Ninauona moyo wako, ninauona Devi, ninauona. Devi, uwekti unafanya kutoka ndani. Na hata kama una act tu kwa sababu wewe ni mwanadamu. Lakini ndani yako kipo kitu kikubwa sana. Natamani Devi, natamani Mungu akafanye jambo kubwa sana juu yako. Unasafa sana Devi. I know that. Hata kama hujaniambia, lakini mimi naona kwa ndani Devi. Una kiu sana kumtumikia Mungu, lakini kuna vitu vigumu unavipitia Devi. Unatamani kuwa wewe, lakini unashindwa kuwa wewe. Lakini kupitia neno langu Devi, unaenda kuwa wewe. Hakuna jingo tena ndani yako kuanzia leo. Narudia tena Devi, hakuna jingo tena ndani yako. Unaenda kuwa wewe kwa sababu wewe ni mtu kabisa. Unatamani mafanikio Devi. Kuna njia napita za panya ambazo nimezikataa kuanzia leo. Devi, natamani ukamtumikie Mungu, na imekuwa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa utatulia. Pokea tamanio la moyo wako. Pokea huruma ya Kristo. Pokea upendo wa Kristo. Pokea kile ambacho umekitamani kikawe na kimeenda kuwa. Wewe ni mtumishi mzuri sana, na kuona mhubiri mkubwa sana Devi, kwa sababu unacho kitu ndani yako. Amini, kuanzia sasa uko kwenye mikono salama. Nahitaji tulizo la moyo wako Devi, ukatulie mahali hapa Devi.
Imekuwa kwako Devi.
Hallelujah.
Amini imekuwa Devi. Simama juu. Yes. Amini imekuwa. Haleluya. Haijalishi njia yako ina vikwazo, ina maumivu. Inawezekana umezalauliwa, inawezekana umeonekana hoihahe tu, yaani umeonekana upo upo tu ustahili katika jamii, lakini nasema hivi, njia yako imenyooka. Narudia tena, njia yako imenyooka. Tumetoa vikwazo vyote, tumetoa mabonde yote, tumeondoa milima yote. Hata vita kule Ukraine tumeviamuru kukoma kuanzia sasa, kwa sababu uweza na mamlaka upo kwenye kinywa chetu. Tunaambiwa tulie na wanaolia na sisi. Wako kwenye wakati mgumu sana wenzetu. Tubebe ule mzigo tuufanye ni wa kwetu sisi. Tuvae vile viatu ambavyo vimewabana, tuchukulie ndio sisi vimetubana. Tamka neno kwa ajili ya Ukraine. Narudia tena, tamka neno kwa ajili ya Ukraine. Usifurahie, ila chukua kama ndio nchi yako ndio inafanyiwa hivi sasa hivi. Inawezekana kwa wana wa neema. Ukitamka neno inakuwa, kwa sababu sisi tunajijua ni wakina nani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mfano ni wa kwangu, nimetamka na imefanya nini? Na imekuwa. Vitashindikana vitu vingine, kitashindikana kutoka kwako pia? Hakuna kinachoshindikana. Wewe ni baraka sana, wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Nawapenda, nawapenda sana. Mmebarikiwa katika jina la Yesu.